Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na Ibra. Tunafahamu Ibra na Fahyvanny sasa hivi wana trend sana mtandaoni, wanaongelewa sana. Ni baada tu ya Ibra kuwa amefanya kitu ambacho kimeshtua watu wengi, wasema he, kulikoni tena jamani, Ibra tena sasa hivi ndio kusema kwamba mpo wote kwenye mahusiano. Na tumemwona pia msanii tumemwona pia Mwijaku amekuja kusema kwamba Ibra anaenda akampoze machungu alionayo mwanadada Fahyma. Kwa hiyo Mwijaku anaweza akatuaminisha kwamba ametuaminisha wawili hawa tayari wapo kwenye mahusiano, kwamba mwanamke mzuri kama Fahyma hatakiwi kukosolewa nje, atakiwa asifiwe hadharani, lakini akosolewe chumbani. Mtu kama huyu ni mpole, mzuri, kila kitu amekamilika, ameumbwa, yuko vizuri. Kwa hiyo inabidi ukaue faraja kwa mwanadada huyu ambaye ni Fahyvanny. Rayvanny kamwona wa nini, lakini Ibra akasema kwamba wewe ndo unafaa kuwa na mimi. Umeona? Kwa hiyo watu wasema wengine kwamba Ibra anatafuta njia yoyote ya kuwa anaongelea. Ameshaona kwamba mziki wa kibongobongo unahitaji kiki, mziki wa kibongo unahitaji mtu akuongelee, yani kila siku unaongelewa ndio unaweza ukawa juu, ukawa yani ni mtu ambaye ukitoa ngoma yako unatembea. Lakini mimi siamini katika kiki kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ni msanii ambaye ni kamdada ambao kwanza hakana skendo, akatengeneza kiki yoyote kuweza kutoa ngoma yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata wao wasanii wengine waweza kutumia tu mbinu za wasanii wengine ambao wanatoa ngoma. Yaani issue ni kwamba toa tu ngoma nzuri, endelea tu kujibrand vizuri, sio kwamba kujibrand kwa kiki, kwamba nifanye kitu fulani ili iweze kuongelewa, nitoe kitu fulani ili iweze kuongelewa ndo kidogo niachie kazi yangu, inakuwa ipendezi. Kwa mimi naamini kabisa hata kama ufanye mambo ya kiki unaweza kufika mbali muziki wako. Umeona, tafuta tu mbinu za kuwa na promote ngoma zako na sio kutengeneza kiki, labda nimchukue mwanamke fulani au nitembee na mtu fulani ili niweze kuongelewa sana afu ndo nitoe ngoma. Sometimes unakuwa unajidhalilisha, unaweza kufanya kile kitu lakini hata ngoma isitembee, isifike mbali, unaona vitu kama vile. Kwa Kalima Story yeye amekuja kuposti ile picha ambayo aliposti Ibra akiwa amemposti mwanadada Fahyvanny ambaye ni mama Jaden, na kuja kusema kwamba mmelala jamaa, amkeni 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 amkeni, huku mama Jaden niliwaambia Fahyma lazima afutwe machozi na Konde Gang. Rayvanny itamuuma, ila hii Ibra itamuuma hii Ibra endapo atamchukua Fahyma. Akasema jamani, amkeni amkeni. Niliwaambia mama Jaden sasa nenda mikononi mwa Ibra. Sasa baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa sio kwamba ni kwamba nakwambia lazima nitimize. Unasema kwamba ila wanawake bana, hapo tadhani anamkomoa Rayvanny, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe. Unasema kwamba anaitwa Feibra sasa hivi na sio Fahyvanny, anaitwa Feibra. Feibra ndio jina lake, tumeshabadilisha. Unasema kwamba kanatafuta kiki akatoto akaibla, mimi nakajua wa Makonde ndo akili zao. Unasema kwamba wanawake tumekubaliana hatuchomi chanjo, tunachoma nini? Tunachoma moto. Wasema kwamba jamani, wanajitahidi na wao wavae sare alafu waende photoshoot wapostiane, Rayvanny atanyoka. Mimi naombea kila la heri jamani. Wewe anasema kwamba kudadadadeki lazima wapigwe risasi huu mwaka. Anasema kwamba unapotaka ex wako aumie, tafuta mtu anemzidi, hapo ataumia. Lakini Ibra na Rayvanny, nani mkali, nani mwenye pesa? Hapo Rayvanny hawezi kuumia kwa sababu Ibra anazidiwa kila kitu na Rayvanny. Wanasema kwamba atalogwa mtu hapo, mke anauma nyie, asikwambie mtu. Wanasema kwamba wanataka waongelewe hawa watu wa Konde Gang. Wanasema kwamba Ibra ana damu mbaya, kiki zake hazijawahi kukubalika hapa mjini, ndio maana amekuwa underground miaka yote. Wenzake kina Zuchu ambao wametambulishwa mwaka mmoja wanazidi kuchana anga, wanatembea. Wanasema kwamba hapo fala ni Fahyma, hizo ni stress tu zinamsumbua, ila wa Makonde nao wanataka kiki ili waweze kuongelewa, maana nyimbo zao zimebuma. Mwingine anasema kwamba Rayvanny Fahyma anachukuliwa huku na Konde Gang, njoo utazame, ametembea. Wanasema kwamba kimeumana, Anasema Rayvanny lazima kiroho kimuume hapo alipo. Anasema kwamba huyu naye aache kiki za kipuzi. Anasema kwamba huyu kikojozi hajui kutafuta kiki jamani, mwacheni tu na yeye ahangaike, anatafuta pa kufia Ibra. Mwingine anasema kwamba we Mange Kimambi alikuloga sio bure. Anasema kwamba wako wanasema kwamba sasa hii watu wa Mtwara mnafujo sana kwa kweli. Wanasema kwamba aki Ibra akimchukua Fahyma na hamia Konde Gang mazima rasmi. Anasema kwamba akaunti hii inauzwa, okay. Anasema kwamba kama ni kweli nadhani anamkomoa mwanaume, wala mwanaume hakomolewi kiivo. Mimi naambieni anajaibisha mwenyewe. Anasema kwamba dogo abebe tu huyo hiyo piskali apate kuuzia sura na yeye. Anasema kwamba Nyerere kafia London. Anasema kwamba wachukue makombo tu, sisi tusha move on, tupo na mwanafunzi wa darasa la 7. Anasema kwamba hapo anatumika tu. Anasema kwamba nimeumia chui jamani, du haya bana. Anasema nasikia raha mimi jamani, haya mambo napenda hii vita. Wanasema kwamba jamani, nyinyi hamjui tu huyu na binti anayoyapitia kwa sasa. Ni kweli kila binadamu lazima apitie mitihani, lakini huyu binti yuko kwenye wakati mgumu sana. Mi nikipona watu wana, na nikiona watu wanamposti na kumfariji anafurahia sana, ila Mungu ni shujaa, atakuja mlipia kitu kikubwa zaidi. Wanasema kwamba hiyo ni sawa na mchezaji nyota kutoka klabu ya Simba au Yanga kwenda Njombe mji. Kwa maana yake ni kwamba nakwambia anachokifanya Rayvanny ni sawa na mchezaji kutoka Simba au kutoka Yanga ambaye mchezaji huyo ni star akachezee Njombe au Dodoma Jiji. Kwa hiyo maana yake utakuwa umeshuka kiwango sana. Tunasema kwamba Kalima Story acha na yeye akapone hapo, huenda akapata booster ya kuweza kuongelewa. Wanasema kwamba hii picha ni la kutisha sana, mimi na enjoy tu, mimi nafurahia, naangalia materemndo yanavyokwenda. Sio kwamba hivi huyu mwanamke kwa nini watu wanatumia picha zake kutafuta kiki za kishenzi? Ndio maana Rayvanny kamwacha, kanapenda sana kudhalilishwa, na kibaya zaidi wanaomtumia ni watu wa hovyo hovyo. Bora angekuwa ni mtu ambaye wanajielewa. Huyu anasema kwamba sawa sawa na msapoti sana. Anasema kwamba akichukuliwa na Ibra atashuka sana, atulie kwanza, asifanye haraka, kuna danga anamtafutia lina pesa zake. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amemposti Ibra na kusema kwamba jamani, amkeni kumekucha. Kwa sasa Ibra yupo anajibilikisha mwanadada Fahyma. Unaona maoni gani? Weka mtaka sisi tukutane nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.